Wa baba na watoto.
Ndio.
Tumetibu saratani na wakapona kabisa.
Kuna hatua gani mtu anaweza kuchukua ili kupunguza uwezekano wa kupata saratani?
Hatua ile mtu anaweza chukua ili ajizuiane na saratani, number one ni lishe bora. Wacha nianze hivyo. Lishe bora. Wacha tuzingatie kitu.
Unajua kunapotaja lishe bora inafaa unafafanua zaidi. Manake watu wanaelewa lishe bora tofauti kabisa.
Nikisema lishe bora, yes.
Kuna watu ambapo mimi nilizaliwa wanajua lishe bora lazima si lazima mboga sana.
Lishe bora ndio hiyo. Yes.
Anything inaweza sukuma ugali sana. Hata kama ni supu kidogo hivi inaweza sukuma. Sasa unapotaja lishe bora ni vizuri kufafanua vizuri.
Lishe bora, tukule matunda kwa wingi. Aina tofauti tofauti za matunda. Matunda mingi huwa maembe pia ni sawa, lakini una mix, usikule maembe peke yake.
Sasa hii maembe iko nyingi sana sokoni. Ndio.
Kula embe leo, kesho kula ndizi, hiyo siku ingine kula aina tofauti ya matunda, kwa sababu zile matunda zinakuanga na rotuba ambazo huleta immunity kwa miili yetu na inatusaidia sana kwa miili yetu, different types of fruits.
Ndio.
Hakikisha kila siku umekula aina moja ama mbili za matunda.
Tusikule kwa msimu kwa.